Muhusika ambaye ametuleta maeneo haya ya Neverland Hotel ameshuka kwenye gari, namzungumzia H Baba, na tayari anapanda ndani kwa ajili ya kuongea na waandishi wa habari lile jambo lake ambalo amekusudia kutuita kuongea siku hii leo.
Jamani, ndugu zangu, mimi naitwa Hamis Ramadhan almaarufu kama H Baba. Ninayo furaha kubwa sana kwa kuwa balozi wa Fathergate, kwa sababu ni wasanii tupo wengi sana, wasanii tupo wengi sana, lakini kupata bahati hii ni bahati kubwa sana kwenye maisha yangu, kwa sababu mimi sipendi vitu fake fake, napenda vitu OG. Na ndio maana nishafuatwa na watu wengi na kampuni nyingi, lakini tulikuwa tunashindwa kuelewana kwa sababu ya vitu vingi, kwamba mimi napenda kila kitu kilichonyooka, sipendi kona kona. Kwa hiyo Fathergate kanifuata kanyooka, ndio maana tumelimaliza hili jambo. Na kikubwa zaidi, yeye mwenyewe kashatangaza kabisa, anasema ni ubalozi wa milioni 100, ambapo mimi nilimwambia nataka ndugu zangu wote wajue, unipe cheki yangu hapa hapa niweke mfukoni, Jumatatu nikadraw pesa zangu niendelee na ujenzi. Mimi sishindani magari mzee, mimi sishindanagi magari, nashindana na ujenzi tu. Mimi nikipata milioni 100 nitatenga asilimia 75 kwenda kwenye ujenzi, asilimia 25 nitapunguza kiasi kwa sababu ya kusaidia watu ambao wapo katika hali ambayo haiko sawa. Kwa sisi watoto wa Mwanza tunajuana wenyewe kwa wenyewe. Nitaenda nyumbani Mwanza, nitafanya jambo ambalo ni jema sana kwa ndugu zangu kwenye kusaidia. Yaani ni changamoto za vijana kwamba nilichokipata tagawana na maskini wenzangu, sababu mimi mwenyewe bado maskini na ni mpambanaji pia. Kushoto ni mwanasheria. Nitasaini hapa hapa mkataba, nitatoa cheki yangu hapa hapa. Mimi na bosi hapa hapa tutakuwa tumemalizana. Kwa sababu nikienda kudraw pesa yeye hahusiki. Huo ni mzigo wangu mimi mwenyewe. Kwa mimi nachoweza tukwambia ni kitu kimoja tu kwamba kwenye maisha tuishi kwa kupendana, tusiishi kwa uongo. Mimi nasimama kwa kuzungumza kwamba tusiishi kwa uongo. Fake fake nyingi sana zinazozidi ndizo zinasababisha vijana wengi wanashindwa kusoma, wanashindwa kutimiza malengo yao, wakiamini kwamba tukiingia huku kwenye upande wa pili tutafanikiwa. Wanajikuta wamepoteza kila kitu. Nishafuatwa na watu wengi mambo ya ubalozi, nilikuwa nakataa kwa sababu pesa ilikuwa ni ndogo. Milioni 100 ya mezani sio mchezo ndugu zangu, niwaambie tu kweli, milioni 100 ya mezani sio mchezo, ni kitu kikubwa. Mimi naheshimu na kuwa balozi wa hizi ni dawa. Hii ni product ambayo yani sijui nikwambieje. Yani wewe maradhi yanayokusumbua unatakiwa kuonana na the Fathergate. Yani Fathergate ndio kiboko yao na ndio mambo yote. Mimi natokea Mwanza, mimi Msukuma. Dawa zangu mimi ni asilia. Kwa product kama hii sijui nikwambieje. Yaani noma. Ai. Huyu bwana Fathergate aisha kunisaidia kabla ya hapa, aisha kunisaidia kitu kimoja. Mimi nilikuwa na mtoto wa kike, nikawa nahitaji kuwa na mtoto wa kiume. Nikaenda kukaa naye chini, akanielekeza unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na ni kweli nikapata mtoto wa kiume ambaye ni Africa. Nilikuwa na mtoto wa kike anaitwa Tanzanite. Pia kama unahitaji watoto mapacha, ana utaratibu mzuri sana pia. Una tatizo lolote yuko hapo. Kwa mimi kuwa balozi jamani, kwanza nimefarijika kwanza. Unajua ni wachache sana ambao wanaweza kushukuru. Mimi nashukuru kwa sababu maskini anaposhukuru ogopa sana. Mimi ni mtoto wa kimaskini, natokea familia ya kimaskini. Nimeshukuru, nasema asante sana Fathergate. Asante sana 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 tena sana na zaidi ya sana. Kuna watu wanatangaza ubalozi ambao ni fake, uongo tu. Mtu kapewa hata sasa milioni 2-3 aanza kusumbua. Mimi nimewaiteni nyinyi wote ni watu wazima. Kwanza nawashukuru sana wanahabari wote kwa uvumilivu na kilichotokea, lakini tumetengeza jambo kubwa sana kwa sababu nyinyi wote ni ndugu zangu, na hakika udugu ndio unaotuweka hapa na ndio umesababisha tukae hapa. Mimi nawapenda sana wanahabari kwa sababu bila nyinyi hakuna H Baba. Naomba mimi ndio niwapigie makofi nyinyi kwa sababu nyinyi ndio mabosi wa wasanii. Yaani wakitoka mashabiki wanafuata wanahabari, kwa sababu shabiki ni mtu ambaye anaheshimika sana na mwanahabari anaheshimika zaidi hata shabiki, sababu shabiki anapata taarifa kutoka kwa mwanahabari.
Mimi nawapigia makofi yangu matatu kwa heshima yenu wanahabari wote Tanzania nzima, dunia nzima. 1, 2, 3. Na waheshimu sana. Yaani bila nyinyi hakuna H Baba. Amini hilo kwenye maisha yako. Nasikia kuna baadhi ya wasanii wanafukuzaga media zingine, wajifunze, hii sio vita. Napenda tu kuambia hii sio vita, na usipende kufukuza wanahabari wengine kwa kutengeneza matukio yako wewe ambayo yana ubinafsi. Usitengeneze ubinafsi. Na naomba tu sasa niweze kuwa wa kweli. Mwanahabari yeyote unapofukuzwa, toa hiyo habari, sema mtu fulani kanifukuza, ili iwe fundisho kwa wengine. Kwani mziki umekuwa ni vita sasa? Ni ubaguzi kwamba huyu akija sio atatoa habari yangu ambayo ni feki au ya ukweli ama ni uongo. Tuishi kwa kupendana jamani. Upendo ni kitu kizuri sana. Unapomfukuza mwanahabari mmoja asiwepo kwenye tukio lako, ni sawa sawa wewe kuna maovu mengi ambayo unayaficha. Kuna watu umewaita wewe ili wafiche maovu yako. Kwa nini ufiche maovu? Mbona mimi leo mmekuja kwa upendo wa H Baba? Angalia hapa. Ni media ngapi sasa zimekuja? H Baba ni mdogo sana. Ni saini kwanza ama kuna maswali? Sawa basi ngoja ni saini kwanza sababu hela inaweza roja. Hela inaweza ikaondoka hii. Alafu waweza ushangaa kwenye kusaini kwanza leo itabidi sasa nimuombe bosi hapa. Nilikuja mwenyewe bila bodyguard. Mimi ni msanii ambaye natembeaga peke yangu, lakini kwa leo nitamuomba bosi anipe hata bodyguard wawili. Kwa sababu cheki anaweza kuwa hata kuna watu wametumwa wananivizia kwa nikabe wananinyang'anya cheki. Sasa cheki watasaini wao jamani, kule watachukua wao jamani. Mia bana, usije ukakosea. Nataka nione inavyoanza. Moja, tayari kimeumana. Tayari 100, nikipata 100, tofali moja 900, simenti 1200 sasa hivi kwa daa.
1200 Na usafiri.
Na usafiri. Simenti Dar es Salaam ni 17,000.
16,000.
16,000. 16,000. Inabidi sasa nijenge sasa kagorofa fulani simple kidogo ili kidogo mambo ya.
Mambo ya
Mimi sishindani magari jamani. Kiukweli kabisa mimi nishaendesha magari yote unayojua wewe. Hata hapo kuna watu wengi hamjasoma jina la ile gari ambayo nimekuja nao. Nataka niwaambie ile inaitwa Porsche Cayenne. Porsche Cayenne ni gari ghali sana duniani. Ukiangalia ni kama ya kawaida hivi, kasome nembo afu Google hapo sasa hivi. Wewe andika tu Porsche Cayenne 2017 utaelewa H Baba anamaanisha nini. Lakini si vyema sana tukaenda kwenye ushindani wa magari. Tuende kwenye ushindani wa maendeleo kuhusiana. Mimi napenda ujenzi.
Naweza kusign kabla sija open check huku.
aha, ngoja.
Nisije nika open akaacha kusign.
Jina Hamisi Ramadhani ndio. Kwa sababu ya kitu kimoja, mimi Cadillac ambao unaijua East Africa nzima anayo ndugu yetu anaitwa nani? Yuko Mwanza. Cadillac bana, Cadillac ya mwaka wa juu kabisa ipo Mwanza, wilaya ya Magu. Yani wilaya ya Magu, Cadillac ipo pale ya mwaka wa juu kabisa. Anayo ndugu yetu anaitwa nani bana, nani nimtaja hapa. Lakini kuna msanii mwingine naye amenunua Cadillac pia nimesikia, lakini mimi nataka tu sasa nimshauri kitu. Kwanza nampa hongera. Nampa hongera kwa kununua Cadillac kwa sababu Cadillac ni gari ambayo nzuri, lakini sio gari ya ndoto yake. Yeye alituambia analeta Rolls Royce. Hasa kama Cadillac hiyo imefika 740, unashindwa vipi kuongezea kuchukua Rolls Royce ambayo amenunua Davido juzi ambayo ni B1.1? Au basi nunua ya mwaka wa nyuma basi ambayo ni ya hata tuseme 2015, utaipata kwa hiyo bei. Kwa nini hujatembea na ndoto zako? Na ulisema Cadillac ipo inakuja. Alituambia kwamba Rolls Royce ipo njiani inakuja. Kwa nini Rolls Royce haijafika? Anatuonyesha gari nyingine. Ina kwamba pesa za kununua Rolls Royce hana, ameenda kuonyesha Cadillac. Cadillac zipo nyingi tu. Hata mimi nishawahi kuendesha Cadillac. Labda niwaambie, mwaka 2000 kwa 2009 nilikuwa na Cadillac. Lakini ni ya mwaka wa nyuma, ilikuwa ya 2005 na nilinunua milioni 30.
Kwa hiyo bei iliyowekwa pale sio bei halali ya ile gari.
Picha zinazotembea sio picha halisi za hiyo gari ambayo yeye anayosema ataileta hapa. Alafu kingine ni kwamba zile zinaenda na mwaka. Tofauti na mwaka, bei pia zinaendana na mwaka. Tofauti na mwaka pia kuna kitu ambacho mnatakiwa mkijue. Kama mimi ndoto yangu ni Rolls Royce, kama nimefikisha milioni 740, nashindwa vipi kuchukua Rolls Royce? Kuna kamchezo kanaendelea ambako sio kazuri. Ni vyema mimi nampongeza kwa juhudi zake, pia wananchi tumpigie kula ndugu yetu kwenye BET. Ajiulize jambo moja kwenye maisha yoyote unayoishi wewe, jifunze kuwa mkweli kwa wenzio pia, uwapende na wenzio pia. Uzalendo unaanzia kwako kwanza wewe. Nataka niongee leo neno mzalendo linaanzia kwako kwanza wewe. Msanii ushakuwa mkubwa, kwa nini sio mzalendo kwa wasanii wenzio? Hiyo BET alishawahi kushinda msanii wake ambaye ni mdogo, alishawahi kushinda. Mbona kelele zilikuwa zipo? Mpaka bunge alikuzungumzia. Tena alishinda, bunge alikuzungumzia. Leo msanii kushiriki tu, anataka watu wote wamzungumzie yeye. Anataka kila mtu aache shughuli zake azungumzie, eti akiona wewe umzungumzie eti wewe una bifu naye. Kwenye maisha huwezi kupendwa na watu wote, na usilazimishe kila mtu akupende. Na usimchukie mtu kwa sababu yupo anayekupigia makofi kumbe anakunafikia, wewe hujui. Yupo mtu kaposti kwa unafiki tu, ila mimi nikwambie tu ukweli, naomba kupigie kura ili uweze kushinda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Lakini kuna mtu anaitwa Cool James, mtoto wa Dandu marehemu, Allah amweke mahali pema peponi. Nataka niwape historia ndogo tu ya marehemu Cool James mtoto wa Dandu. Ndiye aliyeweka rekodi ya nchi yetu ya Tanzania, haijavunjwa rekodi hiyo na msanii yoyote mpaka leo. Mnalijua? Tusiwe tunadanganyana kila siku, mnaanza fulani ndo kafikisha hii Bongo Flava sehemu fulani. Mnamjua Cool James mtoto wa Dandu? Anatokea Mwanza, amezikwa Ngudu Kwimba, ndio kwao. Aliingia mpaka billboard ya dunia. Aliwahi kuingia billboard ya dunia, anaitwa Cool James mtoto wa Dandu. Je, mnamjua? Ni lini watu wamekaa kumzungumzia Mbwana Ali Samatta? Na bunge letu naombeni tusiwe wabaguzi, tusiwe wabaguzi kabisa. Naombeni waheshimiwa na viongozi wote, tusiweke ubaguzi kwa wasanii na matabaka. Nimeona Babu Tale kafika huko, kuna mambo mengine yanataka kubadilika. Naombeni tusimamie haki na misingi ya wasanii wote, wapendwa wasanii wote. Juzi kashinda ndugu yetu, tena shindano gumu kweli, kubwa, kampiga mtu vizuri sana Mwakinyo. Halikuzungumziwa, baadhi ya watu ndio walizungumzia, lakini wewe msanii anasema uzalendo hakuzungumza hilo jambo. Leo hii hamzungumzii watu wanaoiwakilisha Tanzania na nchi yetu kila siku. Hashim Thabiti, nani anamzungumzia sasa hivi? Tuanzie uzalendo nyumbani, twende mbele. Haya, mimi hapa sasa kama H Baba nimefanya ngoma mimi Awilo Longomba King wa Africa na Harmonize, nimerudishwa, nimerudi. Leo mimi na mic nyingi ziko hapa mbele, zote zilikuwa zipo. Haya, naombeni wabunge mnisifie na mimi sasa, ili tuone uzalendo ni kwa watu wote, haki ziwe sawa.
Konde Gang kaposti nyie kuhusiana na tuzo za BET ya Isha Diamond.
Yeye aliposti, alisha kuposti sisi,
Sasa ndio mnataka kuanza kuonyesha uzalendo.
anatakiwa yeye aanze aliyeomba uzalendo. Uzalendo upo tokea zamani. Ingia kwenye peji yangu mimi nimemposti Mwakinyo na sijuani naye,
Anza kuonyesha uzalendo kumposti yeye sasa.
si nimemzungumzia hapa, apigiwe kula. Huo ni uzalendo namba 1.
Alishawaposti alafu akakaa kimya, maana Harmonize akaachia albamu yake, alafu Diamond alimposti na kumpongeza, ila Harmonize akachuna.
Harmonize akachuna. Sawa. Harmonize akuchuna. Kuna vitu nyewe mlikuwa hamvijui. Unajua siku zote siri ya pazia anajua mwenye nyumba. Kuna mtu ikiwashwa kamera hapa ni mtu mwema sana, ikizimwa kamera hey, chui anasubiri. Mbele za watu anakuwa mwema kabisa, lakini ikizimwa tu matatizo. Mimi napenda tu namuombea ajirekebishe tabia, yani arudi kwenye tabia njema ambayo tuishi kwa amani watu wote. Kwa hiyo kosa langu mimi niliposemaga tu nimeibiwa wimbo ni kosa. Kwa mwizi akiiba wimbo usiseme mimi nimeibiwa kazi yangu. Haya, waliniimba basi. Haya, twende sasa. H Baba ndo mkorofi sasa hivi, sasa ndiye anaonekana.
Sababu anayeanza huwa haonekana, anayemaliza ndiye anaonekana. Haya. Kuna wimbo unaitwa Zilipendwa. Jina langu hamjalisikia mle ndani? Aliyeniuliza jina langu ukulisikia kwenye Zilipendwa? Kawaonyeshe, waambie wakuonyeshe mkataba wa mimi nilisaini wapi kutumika jina langu mle ndani.
Sasa wanakusupport kama legend.
Huwezi kunikashfu na kunitukana afu ukasema umenisupport. Umeua kipaji changu mbele za umma na mashabiki wangu, umeshusha brand yangu chini kusema kwamba Uno la H Baba zilipendwa. Kwa hiyo mimi kazi yangu ile ninayoifanya mimi ni kwamba ilishapitwa na wakati, ishaisha. Sasa attitude imekujaje? Mbona H Baba akacheza vile vile? Kwa hiyo ulitaka kuua mashabiki zangu ili mashabiki zangu ndio wachukue kuwaaminisha watu wewe ni mkali wa stage. Wewe sio mkali wa stage na kucheza ujui. Ukisimama mwenyewe na mimi kisimama mwenyewe unapotea. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kuambia watu, yani unamtuma yule bwana mdogo anayesuka, mimi sio anatafuta nini? Anasuka eti anaimba eti Uno la H Baba zilipendwa. Mimi unaniimba kwa kunikashfu, kwa kunidhalilisha. Alafu mnataka nikae kimya, nimedhalilishwa. Nyie mmesikia na mmeona nimekaa kimya vyote. Sasa mimi nakosa gani jamani? Maskini ya Mungu, mtoto mimi nimetoka mwanzo kunahangaika mimi jamani. Mimi nakosa gani? Umeniibia wimbo nimekaa kimya. Mmeniimba nimekaa kimya. Mnataka nini? Mimi sina tatizo na mtu, hata yeye sina tatizo. Ndio maana leo nasema mpigieni kula. Kama ataweza kushinda, mimi naomba ashinde. Kwa sababu kuna watu wanamuombea asishinde. Mimi naomba tu watengue kauli, wamuombee ashinde. Akishinda ni Tanzania yetu.
Baba ambaye anamwombea Mwijaku ambaye anamwombea asishinde.
Yule ni Mwijaku, mimi ni H Baba. Binadamu wafanani, ndio maana anaitwa Mwijaku, mimi naitwa H Baba. Yale ni maoni yake, lazima muiheshimu pia. Utapendwa na watu wote? Mbona si lazima? Hebu nitajieni duniani nani anapendwa na watu wote? Nitajieni. Kuna watu wenyewe wanamkashifu mpaka Mungu.